Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu mmea wa mziwaziwa. Naam, kama haufahamu mmea wa mziwaziwa, basi waulize watu wanaojua vyema. Na kama uko maeneo ya mashambani huko, mziwaziwa huko ndiko ambako unapatikana. Naam, huu ni mmea wa mziwaziwa. Nikwambie tu, mmea wa mziwaziwa ni dawa nzuri inayotibu magonjwa lukuki. Mziwaziwa unatibu magonjwa lukuki. Naam, magonjwa kama vile saratani ya tumbo, vidonda vya tumbo, U.T.I sugu, bawasiri ya ndani. Lakini pia mziwaziwa uko na uwezo wa kuzuia tumbo la kuhara. Kama unaharisha, nikwambie mziwaziwa ni dawa nzuri, tumbo la kuhara linakwenda kukata. Lakini mziwaziwa utibu maumivu ya uvimbe wa tumbo. Kama una uvimbe tumboni, mziwaziwa ni dawa nzuri mno. Lakini mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini pia ni dawa nzuri ya kurekebisha mzunguko wa hedhi. Kama hedhi yako haieleweki, mzunguko wake haueleweki, basi mmea wa mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu. Lakini mmea wa mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu pumu. Lakini pia ni dawa nzuri kwa wale ambao wako na shida ya kupumua, yaani matatizo ya upumuaji. Lakini pia mziwaziwa ni dawa nzuri ya kushusha sukari. Yako magonjwa mengi ambayo hutibiwa na mmea wa mziwaziwa. Sasa kufahamu ni kivipi, kwa namna gani mziwaziwa hutibu hayo magonjwa, tafadhali nifuate hapa rafiki yako ndani ya Chakula cha Ubongo. Kwa ujumla, mziwaziwa ni mmea wenye majina mengi, yategemea na vile ambavyo upo sehemu gani. Kila maeneo wako na jina ambalo wamezoea kuita, lakini kwa lugha ya Kiswahili twaufahamu kama mmea wa mziwaziwa. Mmea huu kama utakata jani lake unatoa utomvu, utomvu ambao unafanana na maziwa. Huu ni mmea upo mithili kama ya maua fulani hivi, utambaa chini lakini si kwa ukubwa sana. Usichanganye mambo. Kuna mziwaziwa na mti wa mnyaa. Mti wa mnyaa na wenyewe pia ukikata vijiti vyake hutoa maziwa, lakini huo ni mti. Hapa nauzungumzia mmea wa mziwaziwa. Nikuombe tu waulize watu wanaojua mziwaziwa, watakuelekeza vile ulivyo, watakuonyesha. Kifupi nikwambie, mziwaziwa ni mmea wenye faida nyingi mno. Mziwaziwa ni tiba nzuri ya maumivu na maradhi ya tumbo. Kama uko na maumivu tumboni, una maradhi tofauti tofauti tumboni, basi mziwaziwa ni dawa nzuri ya hayo matatizo. Mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu maumivu ya vidonda vya tumbo, lakini pia kustopisha kuharisha pamoja na tumbo ambalo linauma, tumbo ambalo linakata. Lakini pia majani ya mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu maumivu ya uvimbe wa tumbo. Mziwaziwa ni dawa nzuri ya kuondoa muwasho sehemu ya haja kubwa. Hii inaitwa bawasiri ya ndani. Sasa ili uweze kutibu magonjwa hayo, tafuta majani ya mmea wa mziwaziwa, majani ya kutosha tu, yaoshe vizuri, alafu yatafune ukichanganya na chumvi kidogo, maji maji yake yameze. Hii ni dawa nzuri ya maumivu ya tumbo. Kama tumbo linauma, maybe umekula kitu kibaya, ama ni vidonda vya tumbo, ama ungependa kustopisha kuharisha, unahara, tumbo linakata, basi tafuta majani ya mmea wa mziwaziwa, yaoshe vizuri, alafu yatafune, changanya na chumvi kidogo, Utakwenda kupona na utakwenda kujisikia vizuri kama una maumivu ya tumbo, lakini pia kama vidonda vya tumbo vimekukamata, utakwenda kujisikia vizuri kabisa. Lakini pia kama unaharisha, utakwenda kustopisha kuharisha. Pia unaweza ukatafuta majani ya mziwaziwa ya kutosha na kisha ukatengeneza juisi yake, alafu ukaweka chumvi kidogo, basi ukawa unakunywa tu kikombe cha robo. Ni dawa nzuri ya kutibu magonjwa lukuki. Au kama utaweza, tafuta majani ya mmea wa mziwaziwa ya kutosha, halafu yaweke ndani kwa siku kadhaa, yakauke yenyewe tu, usiyaweke juani, yaweke ndani kwa siku kadhaa, yakauke yenyewe kwa kivuli tu cha ndani. Yakisha kauka vizuri, yasage vizuri upate unga unga wake. Ukishapata huo unga wake, changanya na asali. Naam, asali mbichi, alafu uwe unatumia kwa kulamba. Asubuhi lamba kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja na jioni kijiko kimoja. Ama kwa hakika ni dawa nzuri ya kutibu magonjwa kemkem. Lakini pia kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo, majani ya mziwaziwa ni dawa nzuri ya kutibu saratani ya tumbo. Naam, saratani ya utumbo, majani ya mziwaziwa ni dawa nzuri. Sasa ili uweze kujitibu saratani ya tumbo kupitia mmea wa mziwaziwa, tafuta mmea wa mziwaziwa alafu ung'oe mizizi yake. Naam, tafuta mmea wa mziwaziwa alafu ung'oe upate mizizi yake ya kutosha, mizizi mingi tu, ujazo wa vikombe 3. Ukishapata hiyo mizizi ya kutosha ya mmea wa mziwaziwa, iweke katika sufuria. Sufuria iwe safi na mizizi iwe misafi. Alafu humo changanya na unga wa batisoda, unga kijiko kimoja. Baada ya hapo, weka maji lita 2 katika sufuria yako. Weka hiyo mizizi ya kutosha ya mmea wa mziwaziwa na pia weka humo na unga kijiko kimoja, unga wa batisoda. Chemsha jikoni. Chemsha vizuri mpaka uhakikishe kwamba nusu lita ya maji imepungua. Naam, hakikisha nusu lita ya maji imepungua. Ipua dawa yako, iache ipoe vizuri kabisa. Baada ya hapo, chuja dawa yako vizuri, alafu hifadhi katika chupa ya chai ama chombo chochote kile, hifadhi. Ukisha tengeneza dawa yako ya kutosha nyingi tu, umeweka mizizi ya mmea wa mziwaziwa ambao umechemsha vizuri na umechanganya humo na unga kijiko kimoja, unga wa batisoda, umechuja vizuri. Tafuta maziwa fresh, chemsha upate kikombe cha robo. Sasa ili uweze kutumia dawa yako, uwe unachukua dawa yako ambayo umechemsha kikombe cha robo na maziwa fresh kikombe cha robo, changanya huo mchanganyiko, alafu uwe unakunywa kwa mtindo huo huo. Asubuhi kikombe kimoja, yaani nusu nusu, ambayo robo ni maziwa fresh, robo ni dawa yako ambayo ulichemsha. Ukichanganya inakuwa nusu. Kunywa asubuhi nusu, mchana nusu na jioni pia kunywa nusu. Ukitumia huo mchanganyiko vizuri, ama kwa hakika utakwenda kujitibu saratani ya utumbo. Lakini pia utakwenda kujitibu vizuri kabisa maumivu ya uvimbe. Utakwenda kujitibu vizuri kabisa ugonjwa wa U.T.I Sugu. Lakini pia huu mchanganyiko wa mizizi ya mmea wa mziwaziwa ambao umeweka humu na unga wa batisoda na kikombe cha robo cha maziwa freshi ni dawa nzuri ya kutibu maumivu makali wakati wa hedhi. Ukiwa kwenye hedhi maumivu ni makali, basi kunywa huo mchanganyiko, utakwenda kujisikia vizuri. Lakini pia kama una pumu, ni dawa nzuri pia ya kutibu pumu. Lakini pia dawa hii hushusha sukari.
Kama sukari yako imepanda, dawa hii ni dawa nzuri pia ya kushusha sukari. Lakini pia zingatia, kama unasumbuliwa na bawasiri ya ndani, labda wasumbuliwa na saratani ya utumbo, tumia dawa hii kwa siku 21 mpaka siku 41, utakwenda kupona hayo magonjwa makubwa, saratani ya utumbo pamoja na bawasiri. Lakini magonjwa mengine mengine hayo, hedhi, pumu, sukari na magonjwa mengine mengine, U.T.I Sugu, ukitumia kwa muda wa wiki moja tu, una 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 wiki.